Mheshimiwa Mbunge, nafurahi sana na ninashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Niseme ukweli, nipo hapa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi. Mnawaona mbele yenu wametokana na Chama cha Mapinduzi. Yawezekana miili yao leo iligoma kuja kuwasalimia wana Kiambambembe, lakini dhamira na nia walioiomba kwa wanambembe ndiyo imewatuma hapa. Mheshimiwa Mbunge mnayemuona amefanya ziara kijiji kwa kijiji hadi hapa sasa hivi leo ni kata ya tatu. Hajapumzika. Hawa watu tuliokuja nao sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna imani nao kubwa sana. Wana Kiambambembe, natamani niwaambie jambo moja. Mheshimiwa Rais yupo pale, lengo lake ni kuleta maendeleo kwa wana Kiambambembe. Mheshimiwa Mbunge yupo hapa, lengo lake ni kuleta maendeleo kwa wana Kiambambembe. Mheshimiwa Diwani yupo hapa, lengo lake ni kuleta maendeleo kwa wana Kiambambembe, sio kuja kuwabeza wana Kiambambembe. Lakini wana Kiambambembe, jambo kubwa ambalo nataka niwaambie ni kwamba hawa wanategemea kile mnachokifikiria nyie ndicho wakilete, sio wanachokifikiria wao. Hawa watu waliomba uwakilishi kwenu, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tulikuja kuwaombea hapa Kiambambembe. Lengo langu ni kuwaambia wana Kiambambembe, kama mnataka Mheshimiwa Rais awasikie, mnataka mbunge wenu Mwantona awasikie, mnataka Mwakenja awasikie, muungane kwa pamoja kwenye mikutano yenu ya vijiji kuja kuazimia yale mnayoyataka yafanyike hapa Kiambambembe. Mkitaka kukaa vilabuni kuhakikisha kwamba mnayasema maendeleo ambayo yatafanyika hapa, mnataka nini kifanyike Kiambambembe, hakika mtaishi miaka mingi sana mtapata maendeleo. Kwa sababu kule kilabuni hakunaga katibu, tukiongea naishia pale pale. Kwa tukiungana kama wana Kiambambembe kwenye mikutano yetu, tukiandika zile hadidu za rejea mbalimbali, tutamfikishia Mwantona na atatuletea maendeleo. Lakini kumekuwa na changamoto, kila mwananchi anataka mpigie diwani, kila mwananchi anataka mpigie Mwantona. Huyu atamwambia use tukulonda mesi, huyu atamwambia tunataka barabara, huyu atamwambia tunataka umeme. Kila kitu, maendeleo ni mchakato. Kama kijiji lazima tuwe na kipaumbele ili hawa tuliowaamini watuletee maendeleo ambayo tunawataka wana Kiambambembe. Lakini kama mjitokezi kwenye mikutano yenu, hawa wataonekana hawafanyi kazi kwa sababu hawana maoni ya wana Kiambambembe moja kwa moja. Lakini niwaombe jambo moja, maendeleo yanafanyika. Hata asiyeona basi asikie tu kwamba kuna barabara zinajengwa, kuna umeme umekuja. Mwaka 2020 tuliahidi kwamba kila kijiji kwenye wilaya hii kijiji tutaleta umeme. Tuna vijiji 99 wilaya ya Rungwe, vijiji 98 vimeshapata umeme. Padogo hapo. Kitu ninachotaka kukisema, ninawaomba sana mwaka huu ili kuwaunga mkono hawa watu na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, tuwape kura za kishindo.
Mbembe oye! Haya, tuanze na mama hapa, ndugu zangu. Ndakuja kutuamilile. Hivi ni wapi hao? Mheshimiwa Diwani? Kiambambembe. Kabla sijaondoka Mheshimiwa Diwani, nitakupa angalau shilingi 200,000 uweze kuwasaidia. Boda boda oye! Lakini pia nikaambiwa tunaongozana nao hapa watueleze na mimi nitakuja kueleza mwishoni. Muda ni mfupi sana, hatutumii muda mrefu. Lakini dhamira hasa ya ziara yangu ni kuja kusikiliza kero zenu. Upige pamoja pia tuisie kupigisha kero zenu na tuziandike, lakini baadaye tuweze kuzifanyia kazi siku zinazokuja. Kwa hiyo tuisie hapo.
Na ndio maana naenda kijiji kwa kijiji. Ngile mtu bambangirege. Kama ni barabara mimi mwenyewe naiona barabara, si ndio? Kama ni maji mnaniambia nakuta kweli hamna maji. Nikikaa kule bungeni nikumbuke na bunge na bakamubango wa Kiambabembe pamwendo nywa bali mbuli kutamisi dagao. Si ndio? Bali mbuli kutusema na gumo. Si ndio? Lakini kabla sijawakaribisha wataalamu niseme mawili matatu. Kwanza kuhusu barabara kutoka Pakati mpaka Masukuru pale panaitwa Sese kilomita 12. Onkamubango diwani wenu huyo mbabole wa Kiambabembe wakiza kondeka. Walishirikiana na diwani wa Masukuru wakanipigia simu kwamba Ntona barabara walikuambia tusipotengeneza mwaka huu mwakani hawezi kutupa kura. Watawapa wapinzani. Nikaambia basi nipende mpaka saa 6 nawapa majibu. Kama swala ngoma ya kiasi. Yule nikaongea na mkurugenzi wa TARURA niko safe, kulikuwa na barabara inakuja. Una bilioni 3.4 kijiji cha Kiambabembe kwa upande huu na Segera vinakwenda kupata maji kwa masoko tu. Mwaka huu umeshaingia kwenye budget. Kwa mtaanza kuona wakandarasi wanakuleta mabomba na kujenga matenki. Kwa hiyo nawashukuru watu naomba watu wa Kiambabembe, wanasema watu mvumilivu hula mvumilivu hula mvumilivu hula mbivu. Mtakwenda kupata maji kama inavyotakiwa. Hamjaongea changamoto ya umeme hapa. Umeme upo hamna? Eh? Baadhi ya sehemu, si ndio? Rungwe tuna vijiji 99. Wakati naingia madarakani vijiji ambavyo vilikuwa na umeme ni 36 tu. Leo vijiji ambavyo tayari vimeshapata umeme ni vijiji 98. Bado kijiji Isabula pale ambapo tunaenda kupata umeme. Sasa tunakwenda sasa kwenye vitongoji. Tumeshaanza kupata miradi ya vitongoji. Kwa hiyo naomba mvumilie kidogo. Watakuwa naongeza ujazilizi, lakini umeme wa vitongoji pia tutakuwa naongeza. Tutakuja kumaliza vitongoji vyote wakati mfupi ambao unakuja. Si ndio? Kwa hiyo.